Na kuna tafsiri ya Bwana. Akishaitwa Bwana ukumbuke kabisa ni mume wako, lakini akishaitwa Mungu maanake ni Mungu muumba. Ukisema Mungu maanake ni Mungu muumba. Ukisema Bwana kwa sababu ni Bwana wa mabwana. Kuna mtu anabisha? Kama unabisha punga namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutamkia kwamba magonjwa yanayokutesa kuanzia leo Bwana ameyaondoa. Kwa kuwa Bwana yeye ndiye mchungaji wako, hakuna mchungaji mwingine. Hebu fanya hivi, sema hakuna mchungaji mwingine. Fika mahali ukasirike kwamba hakuna mchungaji mwingine, bali mchungaji mwingine ni Yesu Kristo. Ndio maana anaitwa Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Maana kitu hicho. Hebu mshangilie tena. Nisikilize, utapata kitu we mtoto. Anasema, unihusisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, japopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, na gongo lako na fimbo yako vya nifariji. Angalia vitu hivyo mwanangu. Yaani angalia, ngoja nikwambie, yaani ni vitu ambavyo vimetoka makelele ya Yesu. Ni vitu ambavyo vimeandaliwa vikapikwa, sasa vinakuja mbele yako, vinasema yeye ndio gongo lako na ndio mfariji wako. Kwa kadri unaposogea mbele za Bwana, siku zinazidi kuongezeka, miaka inazidi kuongezeka, baraka zinazidi kuongezeka, utimamu unazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hakuna mtu mwingine anaweza kukufariji, bali ni Yesu mwenyewe anaweza kukufariji, bali hakuna mtu mwingine wa aina yoyote, bali kicheko kinatoka kwake kinakuja kwako. Kwa sababu gani? Yeye ndio mfariji, yeye ndio anaweza kila kitu. Hebu mshangilie yeye makofi, kwa sababu ndio anaweza kila kitu. Ngoja nikwambie, jitoe kimasomaso. Sema hivi, fanya hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu ambaye atanilinda mimi na mali zangu zote. Namchapia yeye makofi kwa sababu yeye ni kicheko changu. Basi mchapie makofi huku ukicheka, maana yeye ndio kicheko chako. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda hatua kwa hatua. Hebu simama Beatrice. Njoo na mume wake, kamsa. Leta na maiki pale. Naona njia kwa hiyo inakuja chwa chwa. Yaani hadi chwa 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 chwa. Maana hana mke. Hebu sogeeni hapa. Ngoja tupate ushuhuda hapa kidogo. Japo ni wa zamani. Baba sogea. Sogea tu baba. Baba. Ni wa kwako baba, hakuna mtu atakunyang'anya. Hebu sogea mama. Baba anakuwa na wasiwasi. Sogea tu. Ndio.